Wengi walikuwa wakijiuliza Zuwena wa Willy Paul ni nani, au Zuwena ambaye Willy Paul ameweza kumsema kwamba ameweza kumshirikisha katika ngoma yake ni nani? Na tunajua kabisa mwanzoni au nyuma hapa Willy Paul aliweza kusema yeye icon wake mkubwa ni Diamond Platnumz. Maanake kwa Kenya nzima yeye ndo msanii anayefanya vizuri, yani kwamba yeye ndo msanii mkubwa kama Diamond alivyo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo anasema anaenda kwa zile nyanda ambazo Diamond anakuwa anazifanya na yeye anakuwa anapita mule mule. Sasa baada ya Diamond kuachia ngoma yake ya Zuwena ambayo inafanya vizuri sasa katika mtandao wa YouTube, hata huko nchini Kenya bado ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri. Willy Paul akaamua kuja na idea ya ngoma yake nyingine ambaye akasema ndani ya nyimbo hiyo kutakuwa kuna Zuwena. Sasa wengi mashabiki au wengi wanayemfahamu walimwataka wakasema wamekopi na kupesti. Zuwena anaweza kaa mbovu zaidi Zuwena yule ambaye aliweza kuonekana katika video ya Diamond, au Zuwena anaweza kawa nani? Kwa maswala yalikuwa mengi sana kwa Willy Paul. Baada ya hapo alishare picha mbalimbali ambazo zilikuwa zikimuonyesha Zuwena. Picha ya kwanza Zuwena kama anakimbia, haonekani, anaonekana mgongo. Picha nyingine hapo kwenye mti na Zuwena huyo ameweza kugeuza pia mgongo. Picha nyingine akaweka viemoji ambavyo vinamficha Zuwena asionekane. Then mwishoni kabisa katika posti hizo zote alikuwa kila akiandika ujumbe ambao unaweza kusomeka Zuwena rudi nyumbani, manake Zuwena kama anakimbia nyumbani. Na posti nyingine aliweza kuandika after listening to the story of Zuwena, I had to put the same Zuwena kwa song. I don't see any problem fam. Take it easy, never, never, never take it serious. Manake alikuwa anawataka mashabiki ambao walikuwa wakiweza kumwataki kwamba Zuwena ambaye ameweza kumweka ni wa kawaida na sio kwamba story ambayo ameweza kuitengeneza ni kama ameweza kuikopi na kupaste kama ilivyo, ila alikuwa anawataka mashabiki kwamba watulie tu na wasichukulie sana serious kama ni kitu ambacho kipo real sana. Na baada ya hapo akaweka tena picha nyingine ambayo aliweza kumziba Zuwena asionekane, akaandika ujumbe huu ambao uliweza kusomeka I paid my Zuwena 2 millions Kenya shillings, manake amemlipa Zuwena kiasi cha milioni 2 kwa hela ya Kenya. Akaambia sio ile ya Tanzania. To play this role, please akiwe kwa kweli mliosema nimekopi shock on you. Niwaonyeshe Zuwena wangu au ni nyamaze, ila Zuwena wangu ni mrembo zaidi ya yule ana kwa asilimia 50. Kwa hiyo aliweza kuandika ujumbe kama huo ambao unasomeka hivyo. Kwa hiyo mwishoni sasa Zuwena ambaye alikuja kujulikana yupo katika ngoma hiyo ni msanii kutokea hapa hapa katika tasnia ya Bongo Flavor official Nandy. Kwa hiyo ndo Zuwena ambaye yupo katika ngoma hiyo nyingine ya Willy Paul. Sasa hatujui kama ameweza kucheza kama role kama video king, kama video queen kwenye ngoma hiyo, au ameweza kuimba na yeye atakuwa katika ngoma hiyo. Tunajua pia waliachiaga ngoma ambayo inajulikana kama Njiwa Njiwa, ni hit song ambayo inafanya vizuri. Na kwa mujibu wa post ambayo alikuja kuposti mwishoni, alikuja kurealize kwamba Zuwena mwenyewe na ambaye ni Nandy atakuwa wameshiriki katika ngoma yao mpya ambayo inaenda kutoka hivi karibuni ambayo inaitoka jina la Bembeleze. Maana yake ni ngoma ambayo tunatarajia kutoka, inaweza kutoka Ijumaa hii, maana yake katika tarehe ambazo alikuwa akiziposti na ujumbe ambao alikuwa akiposti, alikuwa akidedicate sana siku ya Ijumaa. Maana yake Ijumaa au siku ya kesho ngoma hii itaenda kuachiwa. Na katika ngoma hiyo au katika video hiyo nani amecheza kama Zuwena? Na tunajua Zuwena wa Bongo ambaye yupo katika ngoma ya Diamond ni Zuwena ambaye ameplay role kubwa sana, amebeba character kubwa ambayo iliweza kuelezea uhalisia wa wanawake wengi ambapo wanaweza kuachiwa fedha au wanaweza kuachiwa mali au urithi, na yeye wanapokuja kubadilika baadaye na maisha ambayo anaenda kuyapitia baadaye anaenda kuishia pabaya. So tutegemee kitu kizuri kutoka kwa Willy Paul, kwa maana alisema yeye ni icon wa Diamond, yani icon wake ni Diamond. Maana yake Diamond anachokifanya naye atapita mule mule ambapo anaweza kufanya. Hii ni Kasi Media, Kasi Update. Tupo kukupa update zote ambazo zinaweza kutokea katika masuala mzima ya entertainment. Usisahau kusubscribe, kulike, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.